Hivi wewe mtoto wa kiume unalala mpaka sasa hivi, huoni hata haya? Wenye nyumba wanawahi kuamka kabla yako. Hivi ukoje wewe?
Shemeji, naomba tuheshimiane. Kwani huwezi kuniamsha vizuri tu?
Na kuamshaje vizuri wakati umelala peke yako unachumchumu tu hewa na kukatakata viuno? Tafuta kwako. Utafute kidemu hata uweke ndani. Utakuja kubaka watu hapa.
Narudia tena shemeji, naomba tuheshimiane.
Hivi unadhani heshima inakuja kuja tu bure bure?
Na undo mdundo dundo dundo, hakuna masiara likipigwa wenye
Maliza kazi zako, na ukimaliza kuosha vyombo, hayo masufuria hakikisha unayaosha.
Basi habari zenu jamani.
Salama.
Jamani ndugu zangu, vipi za asubuhi?
Salama.
Nilichelewa jamani kuamka. Bwana kanishikilia, yani hata muda kwenda chooni sipati. Ka!
Huyu naye mpya tena.
Afu nitaka kusahau shoga yangu. Maneno yako jana ametimia. Jana nimeenda klabu, bwana kajilengesha mwenye kaingia kwenye 18. Yaani ninavyokuambia hivi asubuhi nimemwambia mimi toka, alikuwa anang'ang'ania. Bwana kaelewa show hatari.
Mwajuma, hakuna mwanaume atakaye kuheshimu kama umekutana naye usiku mmoja tu na tayari ushamleta kwako na kumvulia nguo.
Kwa hiyo mimi niishi kwa kujibana bana. Jamani na mimi nilikuwa na hamu muda mrefu.
Wala huna haja kuishi kwa kujibana, ila unapoishi kwa kujiachia, kumbuka kitu kimoja tu, usitulalamikie mambo pale atakapoharibika.
Da Viola, mambo mengine yaache yapite. Huyo Mwajuma mtu mzima anajua anachokifanya.
Hata watoto wanajua wanachokifanya. Maliza vyombo, acha kuingilia mambo yasiyokuhusu.
Ah, wajifanya mlokole huyu.
Samani dada.
Bila samani.
Samani, samani tena. Sijui tunaweza kuzungumza kidogo.
Mbona nimeshakupa ruhusa na nakusikiliza.
Okay. Labda tu niende kwenye pointi haraka haraka. Kiukweli nakupenda. Naona mara kwa mara ukipita maeneo haya. Nimekuelewa sana.
Nashukuru kwa kunielewa. Ila wakati mwingine anza kwa kujitambulisha. Unaitwa nani na umuulize msichana anaitwa nani ili ujue kama yupo tayari kukusikiliza au la. Na ukiona amekujibu unaweza kuendelea. Asipokujibu ujue hataki.
Okay, samahani. Naitwa Paul. Sijui wewe unaitwa nani?
Nimeshukuru kufahamu Paul. Naitwa Viola.
Nimeshukuru sana kukufahamu Viola. Samahani lakini sijui tunaweza kubadilishana namba ya simu.
Umekosea tena. Hatua inayofuata itakiwa uniaminishe kuwa unanijali na unanihitaji kuliko chochote duniani. Sio kukimbilia kuniomba namba ya simu. Inaonyesha hujiamini kuongea na mimi ana kwa ana. Kwa hiyo unapanga kunidanganya kupitia simu ili nisiweze kusoma uongo wako nikiwa sikutazami usoni. Usijali Po, utajipanga vizuri next time.
Yaani tatizo hawa wanawake wenu ni kama maragi ya Mbeya. Yaani maji mara hii huyu mwanamke ana akili, yaani ana akili sana. Eh? Ah, utabaki hivyo hivyo.
Kubaki hivyo maana yake nini? Eh? Wewe mwenyewe unaosifia sifia wanawake hao, hebu tuambie, eh?
Wewe mwanamke gani ambao umewahi kumtongoza hadi akakukubalia? Tutajie mwanamke huyo mmoja tu. Maana yake mimi unavyoniona mimi, wanawake zako wewe wote nawajua.
Sasa we bwana mjeshi, wewe unamjua mwanamke yupi?
Kwani nani asiyejua kuhusu Ana? Eh? Ana wewe umempata kwa sababu alikuwa amelewa. Ikatokea tokea alotokea mara ndo kwako. Loveness mtaa wote tunajua kama mgonjwa wa akili. Loveness mgonjwa wa akili. Tena licha ya kuwa mgonjwa wa akili, hujamtongoza. Alikufuata mwenyewe. Mzee ukaona umenasa. Haya nini tena? Au tumseme Hilda? Eh? Hilda bwana mbaya bwana. Hilda bwana mbaya bwana. Ana sura mbaya, shepu mbaya, mtaa huu hakuna hata mwanaume mmoja ambaye aliwahi kumtamani Hilda. Akajigana ganda, akajigana ganda, akaja kanasia kwako, unaye Hilda unatamba. Unataka nini?
Sasa we mjeshi, katika akili yako, katika umri nilioishi mimi mpaka kufikia hapa, wewe unajua wanawake hao watatu tu?
Taja mwingine nikuumbue, taja.
Madebe, unamsikia anachoongea huyo?
Hivi bado hajapatikana tu?
Huyu sio kwamba hapatikani, isipokuwa huyu message ajibu na simu apokei.
Sasa tunafanyaje? Maana nina shida nayo kweli.
Labda ungeacha maagizo ili akija nimwambie.
Sawa, acha basi mimi niende, afu baadaye nitarudi. Kwa hiyo nilikuwa naomba akija akuachie hiyo nguo. Yaani nikija nikirudi tena baadaye nikute kwako.
Sawa.
Haya, mimi naenda.
Haya, karibu.
Kwaheri.
Mimi bwana, mimi sio kwamba labda siwasikii. Mimi nawasikia vizuri tu. Na nimewasikiliza, sio kwamba labda napenda mnachokiongea. Isipokuwa nimewasikiliza kwa sababu sikuwa na namna.
Unaye vipi? Kanyimwa mchezo nini usiku kuamkia leo? Maana tangu tumefika hapa ana kisilani cha hali ya juu.
Mimi nikwambie mjeshi, umri wa mtu unapimwa kwa matendo anayoyafanya. Umri wa mtu haupimwi kwa muda mwingi ambao ameishi duniani.
Unamsikia maneno yake? Yaani utazani kwamba yani yeye ana maisha mazuri kabisa kuzidi wenzake wote. Wakati mpaka leo anaishi chumba kimoja, chumba na sitting room.
Labda mimi nikuulize, maisha mazuri ni nini? Kwa sababu wewe sasa hivi hapo umetoka kumsema Bwana Paulo kwamba yeye ana mwanamke mbaya. Tena mbaya kweli kweli. Sasa nikuelekeze tu, hiko ambacho wewe umemuona mbaya ndio kitu ambacho inawezekana yeye Bwana Paulo ndicho alichokipendea. Kwa hiyo mbaya kwako wewe, mzuri kwa Paulo.
Aswa.
Alafu vile vile huu uzuri unatafsirika pia hata katika maisha. Unasema maisha yangu mimi ni mabaya. Mimi maisha yangu naona mazuri na nafurahi nikiwa naishi hivyo. Kwa hiyo wewe ukitaka kuishi maisha mazuri, basi jitengeneze wewe, yani yawe mazuri kwako wewe. Lakini kwangu mimi, wewe unaona mabaya, kwangu mimi ndo mazuri hayo bwana mjeshi.
Bwana mimi hapa naona kama mnanipotezea muda tu. Huyu anaishi loka ala vibaya huyu. Atatuchosha tu hapa.
Ila ndio hivyo bwana.
Baadaye bwana.
Haya. Ufundi leo ajengia kabisa.
Unajua unajidanganya sana. Yaani ulichokifanya hakina tija yoyote katika maisha yako.
Wewe hujui tu mwanangu. Lakini yule pale alikuwa anaonyesha kabisa anataka mimi ndo nimwanze.
Nikuulize kitu.
Nakusikiliza.
Mpaka hapo ambapo umefikia sasa hivi, umeshalala na wanawake wangapi?
Sasa swali gani hilo mwanangu?
Swali la ajabu sana, ndio maana inabidi nimwangalie.
Wewe nijibu tu.
Sina jibu la hiyo swali.
Kwa hiyo hujakielewa ambacho mimi nimekuuliza.
Kuelewa nimekuelewa. Lakini tendo ni, yani mapenzi ni tendo la faragha. Kwa hiyo sasa itakuwaje nikwambie? Kwa nini yani?
Mbona majibu yako hahusiani na swali ambalo mimi nimekuuliza?
Sina majibu ya hilo swali.
Kama huwezi kujibu sawa.
Cheza mwanangu, mchezo unajua nimekushika. Kulingana na maswali ya jamaa yako huko ndo kwanza unachanganyikiwa zaidi.
Kula hapo unatakiwa ucheze.
Oya. Ana anakuja yo.
Achana naye bwana, atajiona keki.
Kwa anakuja tulipo sisi ujue.
Habari zenu? Mbona wenzako wameondoka?
Sijui.
Sawa, tunaweza kuzungumza
Tunataka kuzungumza kuhusu nini?
kuhusu kilichotokea jana. Mkuti, naomba unisamehe sana. Kiukweli sikuwa najua kama nafanya makosa.
Okay, sawa. Naomba ukae kwa sababu sijafundishwa kuongea na mtu akiwa amesimama.
Mkuti, samahani kwa mara nyingine kama nitakuuzi. Pia asante sana kwa upendo unaonionyesha. Lakini
Na mpenzi wangu tajiri, ana nyumba na magari, kwa hiyo siwezi kuwa na wewe kapuku hauna hata baskeli, si ndio?
hapana Mkuti, sio hivyo.
Hata kama ingekuwa hivyo, mimi ni mwanaume, alafu umaskini ni vitu vya kupita. Kuna leo na kesho, afu mimi napambana. Kwa hiyo wewe unaweza ukabaki na mtu wako, lakini vile vile na mimi ukanipatia nafasi, kwa sababu mimi naamini wewe ukiwa na mimi kuna vitu vizuri sana utavipata. Yaani kuna mapenzi ambayo nitakupatia hautokaa usahau. Kwanza hata kuzeeka hautozeeka wewe.
Lakini
Sikiliza. Wewe usipate tabu ya kunijibu sasa hivi. Nenda kaa chini, fikiria, alafu mwenyewe utajua inakuwaje.
Umetokoa sana kutuletea bidhaa karibu. Maana tulikuwa tunaenda kule bondeni kwa Mangi na anavyojikuta yule Mangi.
Nilifahamu ndio maana nikaamua nifungue genge hapa. Sema hii kazi ina changamoto sana yani.
Maisha ndivyo yalivyo kakaangu. Kila baraka inakuja kwenye maisha yako inakuja na aina mpya ya vita. Kwa hiyo
Umesema nakuwekea na ndimu eh?
Umeniwekea vitunguu vingapi?
Kitunguu kimoja nimeweka.
Gengeni nimerudi tena.
Karibu.
Ndio nini kuniuzia nazi mbovu? Unadhani hela zinaokotwa eh?
Sasa dada yangu wewe umekuja hapa umesema nikupe nazi bila kupasuliwa. Nazi nimekupa.
Kwa kuwa hujajua, ngoja nikufurahishe. Siwezi kwenda kutumia nazi mbovu. Zako hizi. Hii itakuwa fundisho kwa siku nyingine kuniuzia nazi mbovu kwa hiyo.
Yaani hii kazi ni ya kuachana nayo kabisa yani. Mwisho wa siku kwani nitakuja kuishia jela, sina hata furaha nayo. Hii kazi ina changamoto sana yani.
Furaha haihusiani na kupata kile unachokitaka, bali ni kufurahia kile ulichonacho. Ngoja nikufundishe kitu. Dagaa ni watamu sana kama hutozingatia harufu ya pilau kwa jirani. Niwekee na hii.
Ile dundo mekitwa nisikia rohoni, mambo wazi hata pa kushika misipaoni. Tatizo dundo la ukunongo, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufege, ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya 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 ya. Alokwambia wanaume malaya akakongopea, huku ndani ya dundo tunatetea sana, mnatuonea. Dundo Mali shati alale na shemeji yake. Na undo dundo hakuna masia, likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyang'anyang'a. Na undo mdundo imara, dundo dundo hakuna masia, likipigwa wenye mtaji kusanya jamani.
Sawa.
Tayari.
Tayari.
Sawa.
Sasa ungenipatia tu pesa.
Shilingi ngapi?
5,000.
5,000. Nguo yangu lini nije nichukue?
Nguo yako hii bwana. Nipe kama wiki hivi. Au una haraka nayo sana?
Na haraka, na shughuli.
Shughuli. Basi siku tatu.
Siku tatu. Sawa. Asante. Kazi njema.
Haya, karibu. Haina shida.
Kwa lini?
Haya.
Mambo wazi hata pa kushika misipaoni. Tatizo dundo la ukunongo, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufedheli, ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya. Alokwambia wanaume malaya akakongopea, huku ndani ya dundo tunatetea sana, mnatuonea. Dundo dundo una mitihani, mwamba katamani mali, shati alale na shemeji yake.